Bajeti inasomwa leo, na kama bajeti inasomwa leo, mimi nataka niambie Wakenya kitu kimoja. Kuna vitu mawili ambavyo vinishika macho kwa hiyo bajeti. Kwanza, pesa ya afya 100 billion na pesa ya usalama 200 billion. So swali yangu inakuja hapa ya kwamba tunaweka 200 billion kwa usalama na bado Wakenya wananyongwa katika kwenye korokoroni. Tunaweka pesa zaidi ya 200 billion, lakini ukienda katika kwenye korokoroni unanyongwa, unakufa. Kisha CCTV pia wanatampa nayo. Lakini afya zetu wanaweka 100 billion. Unajua, afadhali ningesikia John Mbadi aseme kwamba nimewekeza 200 billion kwa afya kisha 100 billion kwa usalama, kwa sababu usalama ya Kenya tusaidii. Tuna pump pesa mingi na kuna faida Mkenya anapata. It is our time sisi kama wananchi kuambia waziri wa fedha ya kwamba tunataka mageuzi kamili. 200 billion ukiweka kwenye afya, hizo ni pesa mingi sana. But unapata the end of the day tunaweka kwa usalama. Ukienda kule Kerio Valley watu wanauliwa kila siku. Tumepoteza Father Alois kwa mambo ya ukosefu wa usalama. Hatujaona operesheni ikiendeshwa kule Kerio Valley, lakini Father Alois amezikwa, ni marehemu. Then tunachukua another 200 billion kupump kwa pesa ya usalama for nothing. Tunapump vitu ambayo tusaidii. But it is high time sisi pia wananchi tuanze kuuliza swali kwa hizi masuala ya budget. Imefika wakati tuanze kuuliza waziri, watuambie kwa nini anachukua pesa mingi kuweka kwa usalama na hawa vyombo salama hatulindi sisi kama wananchi. Many Kenya are will kill. Watu wengi wameuliwa. But tunaweka pesa mingi kwa usalama, hatuoni faida. Mimi Kenya nikasirisha ni moja, mtu amenyongwa kwenye ndani ya sel. Pili, Father Alois ameuliwa, mtu ambaye si jangili. Na hakuna operesheni Murkomen anaendesha na serikali lao kule Kerio Valley. Ingekuwa imeendeshwa mambo ya operesheni kule Kerio Valley, ningesema kwamba wanataka pesa. But kama Father Alois ameuliwa, vitu tu iko normal. Hakuna operesheni inaendeshwa kule Kerio Valley. It is our time sisi kama wananchi tuulize maswali. Hizi pesa mingi zinakuwa allocated kwa mambo ya usalama, haina faida kwetu. Hizo pesa inafaa kupelekwa kwa mambo ya afya ya wananchi, mambo ya elimu. Sasa unasikia wanahitaji sijui 700 and something billion pesa ya elimu. But at the end of the day utapata kwamba hiyo pesa haifiki kwa muda wa ufaao. But wanaweka kwa figa lakini haifiki. Ndio maana nasema ya kwamba tunataka tuambiwe 200 billion ambayo imepewa usalama ina deal na nini na nini. Kwa sababu Kerio Valley watu wanauliwa. Baringo watu wanauliwa the same. So tutakuwa tunapoteza maisha yetu na pesa tunapamba kwa usalama. Afadhali hizo pesa ingepewa afya. Angalia kama afya. Afya imesumbua watu bwana. We have a lot of many things ambayo inasumbua Mkenya. Nurses wako mgomo. Wanataka pesa ile wakati walikuwa wa COVID-19. But hakuna mtu anashughulikia. Hizo ndio vitu anafaa kushughulikiwa kwanza. But tunasugua pesa mingi kuweka. Afadhali ingechukuliwa 200 bilioni iwekwe kwa afya. Then 100 bilioni iwekewe salama. Kwa sababu hiyo hata hiyo salama tuoni. Kwa sababu tunapamba pesa hatuoni faida. Tumepamba pesa hapo bado tunachukua maskari tunapeleka Haiti. So what benefit Wakenya wanapata? Tunawekea pesa, tunanunulia kila kitu, tunabeba tunapeleka Haiti. Yaani nchi nyingine ndiyo inaenjoy usalama ya Kenya, lakini wananchi wa Kenya wa enjoy. Hizi ni upusi, hizi ndio vitu nasema kwamba Wakenya ni wakati sisi tuanze kuuliza. Baada ya kusoma hii bajeti tutakutana tena jioni, nataka kupiga gumzo kwa hii bajeti. Mimi huwezi kunidanganya uchukue 200 billion uwekee maskari, then 100 billion ndio unawekea afya. Hivyo angalia ni Wakenya wangapi wanataka tiba kulingana na namba ya maskari na namba ya Wakenya wangapi wanataka kutibiwa. Then mtu anakaa anatuambia, oh, mimi niko sawa. Hatuko sawa. Tunataka kuambia John Mbadi, itabidi kuna vitu lazima ukate budget. Kuna kama mpe pesa ya polisi lazima ikatwe kwa sababu hatuoni faida zao. Angalia 1000 officers iko Haiti. Pesa zetu ndio wanaenjoy. Tunalipia wengi fulani wana askari kuenjoy si pesa zetu. But Kenya watu wanabaki kuuliwa. Father Alois ameuliwa. Kerio Valley sasa karibu almost 50 something schools zimefungwa. Primary na secondary zote zimefungwa kwa sababu ukosefu wa usalama kule Kerio Valley. Elgeyo Marakwet kuna mahali imefungwa zaidi ya mashule 57.
Kwa sababu ukosefu ya usalama. But tumebeba wanaume wetu, mandugu zetu, madada zetu, maanti zetu kupeleka kwapi? Haiti, kuenda kuleta usalama kwa nchi ambayo haina faida na sisi. Nchi nyingine ndio inaenjoy pesa zetu, tunaweka 200 billion usalama, Haiti ndiye inaenjoy. Mkenya ya Kerio Valley hawezi somesha mwanawe. Shule imefungwa, watu wanahama kwa sababu ukosefu ya usalama ya Kerio Valley. But tunaweka pesa, tunabeba maskari zetu, tunapeleka Haiti. Kwani ni nani alituroga sisi kama Kenya? Hizo pesa inafaa kuwekewa mambo ya afya, ndio Mkenya apate afya. Kwa sababu wa usalama sasa haina faida kwetu. How comes our president anachukua zaidi ya 1000 officers kupeleka Haiti? For what benefit? Inatufaidi mimi na nini? Kama Kerio Valley mashule zimefungwa, Kerio Valley hospitali zipo, Kerio Valley vitu zinaenda segemnege kwa sababu ukosefu wa usalama ya kule ya Kerio Valley. But sasa tunadanganywa tena, tumewekea pea 200 billion ya upande wa usalama, 100 billion ndio tumewekea afya, then tunayumba yumba. Tunaweka pesa huku, usalama inayumba yumba. Tunaweka pesa chache, ndio maana hatupati afya. Bwana, mimi nataka kuambia John Mbadi, ni wewe mwenyewe utakayetuambia ni nini unapanga na maisha yetu. Hii naambia Mkenya, nataka ukae chini. Uangalie mtu anakuambia ameweka pesa huku, hatukatai. But hiyo pesa ndiyo inalipa maskari ambao wanaleta usalama wapi? Haiti. But kuna watu ambao ni wachache wanapata faida kwa hiyo mission ya Haiti. But Mkenya mimi sipati faida. Usalama haipo, mashule mingi zimefungwa Rift Valley kwa sababu ukosefu ya usalama. But tumechukua maskari tumepeleka wapi? Haiti. Ukienda pale sehemu ya Ethiopia na Turkana, hii mwaka tulipoteza zaidi ya watu ngapi? 50 na kitu. Angalia vitu kama hizo. Lakini pesa zetu watu wa Haiti ndio wanaenjoy. Bana, nataka kuambia John Mbadi, hii ni upusi ambalo hatutakubali. Upusi ya kupamba pesa kwa idara ya polisi na kuna usalama ya kutosha kwa wananchi, hii hatutakubali. Hii hatutakubali. Kama zile shule ya Kerio Valley haitafunguliwa, hatutakubali vitu kama hivi. Tunataka kuona zile shule ambayo iko Kerio Valley imefunguliwa. Mpeleke wanajeshi kule, ndio hii pesa ikitumwa 200 billion ikiwekwa kwa budget ione ni yafanya kazi. But huwezi chukua pesa zetu na wekea watu, inakaa hapo, Haiti ndiye inaenjoy, Mkenya hawezi somesha mwanawe. Hatutakubali. It is our time kuleta revolution ndani ya taifa la Kenya. Hatutakubali kubebesha mzigo kwa niaba ya Haiti. Hatutakubali kitu kama hiyo. Hii hatutakubali. Tunataka kujua mission gani ambayo serikali, rais wanapata kule Haiti. Wakati watoto wa Kerio Valley wasomi kwa sababu ukosefu wa usalama. Watoto wa Turkana, lazima rais atuambie ni mission gani ama ni faida gani wanapata Haiti yenye hawezi kupeleka operesheni kule Kerio Valley ili watoto wa Kerio Valley wapate kusoma. Hatutakuruhusu. Hii hatutakuruhusu. Tawe.